Mtazamaji, na kuhakikisha kwamba tunda hili ni tamu sana hata kushinda asali. Bwana Mwangi, nauliza, je, kando na kutengeneza kwamba inatengeneza jam, je, kuna faida nyingine ambao kuna na product zingine ambayo inatengeneza ama faida nyingine ambayo iko nayo?
Yeah. Strawberries ndio tunda ambayo inatengeneza vitu nyingi sana. Kuna watu ambao walianza kujifundisha kufanya ile value addition ya strawberries kwa kutengeneza yogurt.
Yogurt.
Na hata saa hizi ukipeleka mtoto kwa duka umuulize unataka strawberry yogurt gani, atakwambia ya strawberry.
Anakuambia strawberry.
Na hata labda hajui strawberry yenyewe ni gani, lakini kwa sababu aliwahi kunywa akasikia vile iko tamu ama akasikia wengine wakisema.
Vile inakaa aje.
Kwa hivyo hii tunda ni nzuri sana ya kutengeneza yogurt. Pia tumesema jam na tumesema pia juice. Pia iko na mambo mengi sana ambayo inaweza kusaidia mtu. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunaambia wakulima kulingana na udadisi wetu ya kwamba hili tunda ukilifinya lenyewe, labda una ugonjwa wa ngozi ile ambaye sasa utumie tunda ambalo halina dawa yoyote, ujipake kwenye uso wako vizuri, ikikaa masaa kuanzia 3 hivi inaendanga ikiponya ile ngozi yako. Kwa hivyo strawberry yenyewe ni tunda ambalo ni dawa.
Unajua umesema kwamba unaweza kufinya utengeneze ujipake, na unajua avocado zimepungua sana sokoni kwa sababu dada zetu wanatumia sana. Sasa umewapatia tena unawaambia watengeneze strawberry watamaliza.
Inatengeneza inafanya ngozi ya wadada inakuwa laini na nyororo.
Inatengeneza inakuwa nyororo.
Yeah, lakini ni vizuri ujue ya kwamba tunda ambalo linatengeneza ngozi ni tunda ambalo halina kemikali. Kwa sababu ukitumia ambalo liko na kemikali, unaweza kuta ile kemikali itakufanya ngozi yako iharibike zaidi.
Iharibu zaidi.
Iharibike zaidi. Yeah.
Tumefika tamati, lakini siwezi kuachilia uende bila kabla ya kuzungumza. Nataka uzungumze na vijana. Kuna wale wanasema kwamba hamna kazi za kufanya. Wanataka kazi za ofisini. Alafu pia uzungumze na mkulima. Je, ni nini yapi ambayo anafaa kujua wakati ambapo anataka kufanya ukulima huu wa vertical farming ya strawberry?
Yeah. Kenya kuna kazi, niseme hivyo, hii ni jambo la kwanza. Lakini kazi ambazo ziko ni za mtu mwenyewe kukubali kuzitafuta, sio za kuajiriwa. Kwa sababu kama uko na shamba na uko na maji, wewe ni kukataa, umekataa kazi.
Kuwa milionea.
Yeah. Kwa sababu jambo moja, ni vizuri uende uwaulize watu wengine njia ya kufanya ukulima ni nini, ama ninaweza fanya nini na shamba kama hili langu. Shida moja ambayo tuko naye kama sisi wa Kenya, wengi unaona wanaangalia shamba ambayo yako naye, anaona ni pesa, lakini ni pesa akishaliuza. Mimi naweza nikaambia mtu siwezi nikamuadvise kwanza auze shamba.
Auze shamba.
Kwa sababu unaweza pata mapato kwa hiyo shamba ambayo itakuwa inakusaidia kwa miaka mingi kuliko ile pesa ambayo utatumia ya kuuza. Maana ukiuza shamba, mambo yako yameishia hapo. Kwa hivyo wakati unajua jinsi ya kufanya ile shamba likupatie pesa badala ya kuuza, ni kitu cha maana sana. Na hiyo mambo utayapata na njia gani? Wakati una watch program kama hii, unapata kuelimishwa na unaweza kutafuta watu ambao wanajua mambo mengi kuhusu kilimo cha biashara. Unakuwa hiyo ndio step ya kwanza. Na jambo la pili, uvivu ndio ambao unafanya vijana wetu wanakosa kupenda kazi. Wanataka tu kazi ambazo zimefanywa na watu wengine. Wao wanataka pesa lakini hawataki kufanya kazi. Kazi ziko na ziko mpaka hapo mahali ambapo uko. Si lazima uwe na shamba kubwa, kuwa tu na sehemu ndogo, uwe tu na maji na ukuwe na information. Information capital ndio kitu ya maana, na ndio hii tumewaletea siku ya leo, waweze kujua jinsi ya kufanya kilimo cha biashara, kilimo ambacho kitakusaidia. Tumesema mimea hii unaweza kuwa hauna uwezo wa kununua mingi mara moja, unanunua michache, hiyo michache inaenda inazaana, inaweza kuongeza shamba lako, Inaongeza, inaongeza, inaongeza polepole polepole.
Inaongezeka.
Sio lazima unanunua tena. Ukishanunua mara moja imetosha, inakusaidia. Unaweza enda hivyo unakuza mimea yako, unajikuta mpaka uko na eka moja kupitia kwa ile mimea chache ambayo ulikuwa nayo. Kwa hivyo kazi ziko, lakini ziko kwa wale ambao wako tayari kufanya hiyo kazi ama kuzitafuta.
Kazi zipo na zipo, na ukiwa na maji na udongo, basi wewe ni milionea.
Kazi Wewe ni milionea. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuelimika na kumakinika kuhusiana na kipindi chetu cha leo cha Ukulima Mufti. Kumbuka kwamba katika kipindi hiki sisi ni kuhakikisha kwamba unaboresha kilimo chako na kuongeza mapato. Nimekuwa wako Robert Mose, hadi wakati mwingine nakutakia wakati mwema.